With all due respect, nataka uniambie kitu kimoja. Nimekuona mara kadhaa tunakutana kwenye boli, tunacheza cheza mpira sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikikutana na stories za wewe kuhusishwa kuwa mna noma na Marioo, lakini kwenye mpira tukikutana kule na ni wana ambao mnapiga boli, kila mtu anafanya vitu vyake, anajiacha.
Mm. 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 Mm.
Na nikapewa taarifa pia mlifanya ngoma mbili na Marioo ambazo zimetoka pasi na kuwa na verse yako wewe.
Mm. Mm.
Unawezaje kushinda na mtu ambaye inaonekana umefanya naye kazi, kazi zimetoka katikati mmezinguana, lakini kwako wewe inabakia kuwa kinyamwezi kabisa, mnaendelea kuball, mnacheza mpira, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Wakati mimi nikilifanya nyuma, miongoni mwa vitu ambavyo vimesababisha watu wengi kugombana pia kwenye game ni baada ya kufanya kazi mmoja kutoa verse ya mwenzake. Story kama hiyo pia ilitokea kwa Diamond na Alikiba, nishai kusikia kwamba walifanya ngoma ya Lala Salama, mmoja akafanya hivi katoa verse za mwenzake. Kwako wewe pia mmefanya ngoma mbili na Marioo zimetoka, wewe verse yako haipo, na ulikuwa ushakamilisha ngoma ya kwanza, naambiwa ulishaiweka verse kila kitu kinyamwezi kabisa.
Yeah. Kwangu mimi nakuwaga tofauti sana. Mimi mtu yote akinifanyia kitu cha kimiyeyusho, nikishazungumza babu nimemaliza. Ila nisipozungumza iko kipo milele. Ila ukiona nimezungumza babu, hata kama wewe useme sijui unaomba radhi, hujaomba radhi, ila nikiwa mimi nishazungumza, mimi nikikuona kokote shangwe. Wewe utajua mwenyewe unipokeje, ila mimi nitakusalimia, nitakushobokea, nitakupigia baba vipi mambo yanaenda, kama kijatokea kitu.
Si ndio?
Okay.
Ila ukiketch kwa namna yako, mimi nitakuwa nimezungumza ukweli. So hata mwanzoni kipindi Marioo anafanya interviews, alikuwa anakuja namuona katoka kwenye interview, kaongea kitu fulani, tunakutana kwenye mpira tunasalimiana fresh up bila noma, ni kwamba vipi baba, kama kaa fresh yes, safi. Yaani unaona kabisa kama mtu mwingine una catch hadi washikaji, umeona katoka kufanya interview sasa hivi tu hapa mchana huu leo, alafu mnasalimiana.
Afuta amepiga,
Inakuwaje tena?
Nikaona sasa si mambo yameenda kwenye mtandao, mimi nitaenda kuyamaliza huko huko kwenye mtandao.
tumalizane huko.
Huko huko, alafu tukija tuendelee na boli.
Hamjawahi kukaa picha pia kulizungumza hilo au ndo liliisha hivyo hivyo?
Alilisha hivyo hivyo, yani ilisha, niliona aliniomba msamaha kupitia Instagram yake nini.
Niliona ile.
Kwa hiyo nikaona kinyamwezi, nisha flash.
Nataka nifahamu pia hapa hapa. Unawezaje kuzivuka hizo stages kwa sababu ushapitia since kipindi huko ya moto, kila mmoja alikuwa anashindanishwa na mwenzake. Mbosso noma kuliko Aslay, Mbosso noma kuliko Beka. Again pia ikaja kutokea hiyo, umekuja kukutana nayo na baadhi ya wasanii generation kwenye generation yako kushindanishwa nao.
Sana. Nishakutana nao wengi sana, mara alinianza na huyu na naona kila mtu naona ikiwa huyu na ikiwa huyu. Taratibu ya maisha.
Unazivuka vipi hizo? Kwa sababu watu wakiona ujibu, anamuogopa. Nini nini?
Utofauti wangu mimi na labda na siwezi kusema na wasanii wengine, labda utofauti wangu mimi, nizungumzie mimi kama mimi. Mimi muziki wangu unazungumza zaidi. Yaani mimi sidhani kama watu wananifahamu kwenye kitu kingine mbali na ngoma zangu.
Sure.
Yaani mimi utanijudge lakini utagusia sana ngoma zangu. Kwa hiyo natakaga heshima kupitia muziki wangu, sio makelele mengi nikafanya interview, mimi nijieleze sio mimi noma naandika mimi jamani nataka, hapana. Wewe utaenda utakutana na kazi, kwenye kazi yangu ndio itakufanya wewe usilimu. Ushaelewa kwamba huyu jamaa ana talent.
Ameshindikana.
Hivyo, yani mimi naheshimu sana. Ndio maana jana nilikuwa namuelezea nani? Sijui nilikuwa naongea na nani. Nikamwambia mimi na discipline na muziki wangu, ndio maana mimi ngoma zangu audio zinaitigi sana. Kama hujafuatilia, mimi audio zangu zinahit sana.
Kinoma.
Yaani mimi kabla sijatoa video, audio nakuwa nishamalizana nao. Natoaga video kwa sababu hapa najua watanidai video. Ila sio kwa sababu eti, yani laiti kungekuwa hakuna mfumo wa kutoa video, mimi ningekuwa na bust kila siku.
Wa video.
Kwa hiyo hauchukulii kama inaweza kaa ndo nafasi nzuri zaidi kuweka kwamba Pure Magic na fulani noma, Mbosso na fulani noma, kiumane tuondoke.
Hatari.
Sidhani kama itanifaidisha kwenye namna yoyote. Ila inaweza kafaidisha watu wengine.
Hatari.
Nishashuhudia hayo, si tumeyaona kwa ndugu zetu nyuma. Kuna siku nilimsikia, nilikuwa nipo na Diamond akanielekeza, ananiambia unajua mambo ya kugombanisha gombanisha yaliwafaidisha sana watu nyuma. Pasi na sisi wenyewe kujitambua. Tulikuwa hatujui, yani kuna watu walikuwa wanafaidika kupitia sisi. Sisi tunaona la tunashindanishwa nini na nini, unaingia magarama, unajistress, unafanya hivi. Yani upumbavu yani mwisho wa siku kuna watu wengine ndio wanapata pesa zaidi.
Oh yeah.
Kwa nafikiri kuna namna tukiweza kutengeneza muziki wetu kwa kushirikiana zaidi ukawa na faida zaidi kuliko tukigombanishwa zaidi.
Mara.